Tunakwenda kwenye maadhimisho ya siku ya wakalimani, kwa bila shaka hapa Zanzibar. Tuseme labda kwa wakalimani hapa Zanzibar, kipi kimoja ambacho tunajivunia zaidi? Tumekipata kama mafanikio ama mafanikio, lakini ni kimoja hiki tumekijivunia ama mnajivunia wakalimani wa lugha ya alama.
Asante. Kitu kikubwa tunachojivunia kwa sasa, serikali yetu ya Mapinduzi kuweza kututambua na wakalimani kuweza kuajiriwa sehemu mbalimbali. Hicho ambacho tunajivunia kwa sasa hivi. Kwa pengine kwa mwakani tunaweza tukajivunia kitu kingine, lakini kwa sasa hivi ni hicho tunachojivunia.
Labda kitu gani serikali iongeze ama iweke mkazo ama jitihada zake kuhusiana na hii lugha ya alama?
Tunachokiomba ukalimani wa lugha alama uwekewe kozi special, sio kwamba mwandishi wa habari ndo akasomea akaongezee tu na lugha ya alama. Iwekwe kozi ya special kwamba mkalimani ni mkalimani tu, isiwekwe ikachanganywa sijui hivi. Unaweza ukachanganya huko mbele, lakini iwekwe kozi special kama mwandishi wa habari ulivyowekwa, kama wanasheria ulivyowekwa. Kwa hiyo na ukalimani wa lugha ya alama tunaomba uwekwe kama ukalimani wa lugha ya alama, isijumuishwe ikawa inclusive.
Sasa hivi kitu ambacho nimekiona baadhi ya vyuo wameweka hii kozi ya lugha ya alama. Bila shaka labda mtu anataka kusoma uandishi wa habari, ndani yake pia kuna kozi hii ya lugha ya alama anaisoma. Labda mwanasheria pia kuna kitu hiki lugha ya alama pia anaisoma. Daktari anatakiwa pia kusoma lugha ya alama. Hii haiwezi kusaidia?
Inaweza kusaidia, lakini hii inakuwa ni kama kipengele tu cha somo, kwa sababu haisomi in deep. Ndio inakuja kutokezea, unakuta mtu alikotoka kaisomea, lakini akifika kuifanyia ile practice haijui, kashasahau zamani alichokisomea, kwa sababu yeye kasomeshwa mfano kwa miezi 3, miezi 2 au mwaka, kipindi kipo mara 4, lakini hajasomea ile long course yenyewe. Sasa akajua hapa pana ukalimani gani, hapa panafanywa hivi, hapa panafanywa hivi.
Sasa ili uwe mbobezi kabisa wa hii lugha ya alama, angalau miaka mingapi?
Hapo miaka 2, mwaka mmoja lugha ya alama na mwaka wa pili ni ukalimani wa lugha ya alama, na hapo angalau ndio usomee hivyo, lakini uwe mbobezi ndio uwe kufanya zoezi.
Labda mtu ambaye amejifunza lugha ya alama hawezi kukaa akakalimani mbele za watu.
Anaweza kukaa akakalimani, lakini hatopeleka ujumbe. Huyo atakalimani kilugha ya alama, kwa sababu naambia lugha ya alama ni ya kuzungumza, mtu yoyote anaweza kusomea lugha ya alama, lakini ukalimani wa lugha ya alama hawezi kusomea mtu yoyote
Hawa ni watu maalum.
wanaosomea ukalimani wa lugha ya alama. Kwa hiyo ndio maana unaona anaweza kakaa mtu aliyosomea lugha ya alama na ukalimani, ukamwona mbona yule anakalimani kitu kimoja kimoja, anaenda baba mama ndo anakalimani, lakini mkalimani wa lugha ya alama yeye anafikisha nini? Ujumbe.
Kwa hiyo kuna tofauti katika kutafsiri ama kukalimani neno badala ya neno na ile kufikisha tu ujumbe, labda mzungumzaji kazungumza lakini alichokimaanisha kwamba ni hiki.
Ndiyo, kwa sababu lugha ya alama ni unatafsiri neno baada ya neno, lakini ukalimani wa lugha ya alama unaenda kurahisisha, unaenda kumfikishia ujumbe ule mlengo wako, kwa sababu kikawaida hasa mtu ukikaa useme usikilize neno baada ya neno inachosha kiakili. Kwa hiyo katika ukalimani unaenda kufundishwa zile njia ambazo utakazoweza kumfikishia yule mlengo wako, ni ule ujumbe tu unaotakiwa. Kwa sababu ndugu mtangazaji, yani ukifuatilia vipindi vya ukalimani, ukifuatilia ukalimani wa lugha ya alama, unakuja kumkuta mtu mwenye ulemavu wa uziwi amekaa tu hivi anamtizama yule mkalimani kwa muda wote. Kwa hiyo yani wewe sasa picha inakupa pale umtafsirie neno baada ya neno, unamchosha kiakili, kwa sababu yeye ana focus sana kwenye nini? Alama. Ana focus kwenye alama, kwa hiyo akili yake yote inakuweko pale, tofauti na mtu wa kawaida anashughulikia mambo mengine, lakini anachukua ile concept mtu wa kawaida. Kwa hiyo na ukalimani wa lugha ya alama unaenda kumjenga ule mtu, umpe ule ujumbe tu pamekusudiwa kitu fulani basi.
Labda kuna sheria yoyote imewekwa kwa ajili ya kuzuia ili wimbi kubwa la watu ambao wanajifunza tu lugha ya alama alafu wanakwenda kukaa mbele za watu na kutafsiri ama kukalimani, na badala yake wawekwe wale watu ambao wamesoma ile kozi maalum ya ukalimani wa lugha ya alama. Na nyinyi labda kama wakalimani wa lugha ya alama hamjawahi kukutana nao labda kwenye sehemu za kazi zenu, unakuta labda nyinyi mmekwenda kwa ajili ya kukalimani, lakini kuna wakalimani wengine wako pale, lakini kwa namna ambavyo wewe unamuona anakalimani kile, unajua hapa tayari tumepigwa.
Ndio.
Unaenda katika mikutano unawakuta, lakini sana sisi tunachukulia mikutano haya ya kawaida, kwa sababu mikutano ya kawaida ukiwakuta wanachukulia hawa ni wanafunzi na wanajifunza na wanafanya practical za kujifunza, kwa sababu tukisema tusiwaachie katika haya mikutano ya kawaida, unakuta hawapati kujifunza sehemu nyingine na hawapati kutizama watu wanavyofanya huu ukalimani. Kwa hiyo katika mikutano ya official hatuwezi kumweka mwanafunzi wa lugha ya alama. Ukienda katika mikutano ya official lazima utamkuta mkalimani wa lugha ya alama, kwa sababu ukija kumweka yeye akatafsiri neno kwa maana nyingine na huku kumekusudiwa mambo mengine, kwa sababu unakuta sometimes kuna misemo. Kwa hiyo misemo kama mwanafunzi wa lugha ya alama hawezi kuitafsiri, kwa hiyo inakuwa pale pia nini changamoto. Kwa hiyo lazima katika mikutano ya official unamkuta mkalimani wa lugha ya alama. Pia vile vile ukimkuta mwanafunzi wa lugha ya alama basi utamkuta na mkalimani wa lugha ya alama. Katika mikutano hiyo hiyo midogo, mwanafunzi wa lugha ya alama unamkuta na mkalimani wa lugha ya alama. Lengo apate uzoefu na apate kujifunza nini kinafanywa katika mikutano na kutafsiri.
Naam, kwa kumalizia neno lako la mwisho kuhusiana na kuelekea siku ya wakalimani wa lugha ya alama, una kitu gani hapa cha kuongezea?
Asante. Kwa kuongezea, na washajihisha wanajamii kujitokeza katika siku hii ya wakalimani wa lugha ya alama, kutuunga mkono ili kuwa nao pamoja wadau wa lugha ya alama na wanajamii wote wajitokeze siku ya kalimani wa lugha ya alama. Kwa mwaka huu tunatarajia kufanya katika holi la Bumbwini, na mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Katibu wa Baraza la Watu Wenye Ulemavu Ussi Hamis Debe. Tunatarajia kuwepo naye katika holi la Bumbwini Misufini. Pia vile vile cha kuambia wanajamii kuwa tumefungua madarasa ya lugha ya alama na ukalimani wa lugha ya alama, ambalo darasa la lugha ya alama litaanza tarehe 24 mwezi wa 11 2025. Fomu sasa hivi zinatoka, zinapatikana pale pale ofisini kwetu Fuoni Mambo Sasa.
Bila shaka katika ukalimani wa lugha ya alama kuna kauli mbiu kuelekea siku ya wakalimani wa lugha ya alama. Kila mwaka kuna kauli mbiu ambayo inatoka. Labda kwa mwaka huu kauli mbiu ni ipi?
Asante ndugu mtangazaji. Kwa mwaka huu kauli mbiu ya ukalimani wa lugha ya alama tunasema ukalimani wa lugha ya alama ni msingi wa utetezi, usimamizi na ukombozi wa haki za watu wenye ulemavu na kwa ujumla.
Asante, mimi nikushukuru sana. Bila shaka huyo ni katibu, ni mratibu wa JUALAZA. Bila shaka tumekwenda pamoja hapa kuhusiana na kuelekea siku ya ukalimani wa lugha ya alama. Tumezungumza mengi, na wewe mtazamaji ambaye unatufuatilia sasa hivi umejifunza vya kutosha, lakini pia kama unatamani kujifunza hii lugha ya alama, basi bado hujachelewa kabisa. Ni kuanza tu maandalizi ya kufika katika kituo chao ambacho kipo pale Fuoni Mambo Sasa kwa ajili ya kuchukua fomu na kufanya mambo mengine. Hakuna interview bila shaka, ama kuna labda mtu anayetuangalia anaona labda kuna interview pale, akifika atafeli.
Kwa kozi ya lugha ya alama ni masharti yake umalize form 4 upate D zako 4, uwe na cheti cha form 4 upate D zako 4, ndio unajiunga na lugha ya alama. Kwa ukalimani wa lugha ya alama lazima umalize lugha ya alama ndipo uje ujiunge na ukalimani wa lugha ya alama.
Bila shaka umesikia, lakini kwa wale ambao walikuwa wanafuatilia vipindi vyetu vile vya darasa la ukalimani wa lugha ya alama, bila shaka vipo na tutaendelea kukuletea kadri siku zitakavyosonga mbele, ili wewe ambao unajifunza darasani, lakini pia hata huku katika media yetu ya Jai Online TV pia unapata kile kilicho bora kuhusiana na hii lugha ya alama. Nikushukuru sana, nikutakie kila la kheri na utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Lakini mimi ambaye nilikuwa nakuongezea kipindi hiki, langu jina naitwa Masudi bin Ali, sambamba nyuma ya kamera ni Hadija pamoja na Nura Salum. Nikushukuru sana na kutakia kila la kheri na utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Jai Online TV, wema kwa vitendo.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.